Ndugu mpenzi msikilizaji, nikukaribishe katika wasaa mwingine. Karibu na Firstborn sehemu ya tatu. Tulipoishia sehemu iliyopita, Mama Asma, embu ona hiki, hakika ni miujiza aki, mi wala sikuamini kama ningekutana na kitu hiki. Mama Asma alichungulia ndani ya begi, aliishia kuziba mdomo na huku akimtazama mme wake. Mwisho alimuuliza, Baba Asma, hiki nachokiona ni cha kweli au bado unanifanyia mazingaombwe? Hapana mke wangu, hiki ni cha kweli kabisa, Masudi alimjibu huku akitoa kicheko cha kibosi. Baba Asma, hizi hela zote umezipatia wapi? Mbona sina taarifa kuhusu kazi yoyote ulioifanya ambayo ingeweza kukuingizia pesa kiasi hiki? Mke wangu, mbona una presha sana? Wewe tulia, tunatakiwa tufurahie, kwani umaskini leo ndo mwisho. Tumeteseka kwa kipindi cha muda mrefu sana. Muda huu tunatakiwa tuwaze ni nini cha kufanya kupitia pesa hizi. Hapana mme wangu, kwanza sema umepatia wapi pesa hizi? Usije ukawa unajihusisha na kazi haramu kisirisiri wakati mimi mke wako sijui. Mke wangu, kuwa na amani, kila kitu nitakueleza. Mme wangu, jua kabisa mimi siko tayari kutumia pesa ambazo ni haramu. Heri niondoke nikuache wewe na pesa zako. Jana tulikuwa tunalia ni kivipi tutapata ada ya mtoto wetu, na ulisema mzee Selemani alikueleza kuwa hana pesa. Wewe umepatia wapi hela hizi zote? Mke wangu, tulia basi, kesho nitakueleza kila kitu, utakijua mpenzi wangu. Saizi naomba tulale kwanza. Hapana, mimi siwezi kulala hadi uniweke wazi ili nijue ni nini kinachoendelea ambacho sikijui. Tokea mchana sikuelewi, unajua mme wangu. Kwanza niambie, umeanza lini kutumia uchawi mme wangu? Swali hilo lilimshitua sana Masudi. Uchawi? Uchawi gani huo? Masudi alimuuliza mke wake. Umesahau ulichokifanya kwa yule kichaa mchana ule? Ulimgusa usoni akapotea kama upepo. Au umeanza kuwa mshirikina mme wangu? Niambie tu, tambua mimi ndo mke wako na haki ya kujua kila kitu kuhusu maisha yetu, Baba Asma. Hakika ilikuwa vurugu kubwa sana kati ya Masudi na Eliza mke wake. Mama Asma alitia mkazo, lengo afahamu ni wapi amezitoa pesa hizo. Baba Asma alijitahidi kumtuliza, kwani alijua hata kama atamwambia ukweli kuhusu pesa hizo wala hawezi kumwelewa tena, ndo kwanza atazidi kuwaka. Siku zilienda, Masudi alimpatia ukweli wote Mama Asma. Ukweli huo Mama Asma aliupinga, lakini mwisho alikubaliana na hali. Maisha ya Masudi yalibadilika sana, kwani alifanya makubwa kupitia pesa zile. Masudi hakubakia katika kijiji chake, aliamua kuhamia mjini na Asma alisomea shule zenye hadhi tena kubwa sana. Asma alimaliza kidato cha sita, hivyo maandalizi ya kwenda kusoma chuo yalianza tena kwa upesi, kwani Baba Asma alikuwa na mkwanja wa kufa mtu. Unaambiwa hata Asma wakati anasoma sekondari alikuwa akienda shuleni chini ya ulinzi mkali na ndinga kali. Mji mzima ulimjua Masudi kwa makusudi ya pesa zake. Muda wa kwenda chuo ulifika, Baba Asma alimwandalia gari ya kipekee, yani private car, ili asisumbuke kusafiri. Masudi na mke wake walimsindikiza Asma umbali wa kilomita 30. Mwisho walimuaga Asma na wao wakarejea nyumbani kuendelea na majukumu mengine. Baada ya dakika 10 kupita tangu agane na mtoto wao Asma, Masudi aliletewa simu na sekretari wake, kisha akamwambia, hii simu nimeambiwa nikuletee wewe bosi, halafu inaonekana ni private number. Baba Asma alichukua simu ile na kuisikilizia sikioni kwake. Hello Masudi, kuna taarifa mbaya zimetokea hivi punde. Mwanao kapata ajali mbaya sana, na hivi navyoongea na wewe tayari kafikishwa hospitali ya mkoa na kupona kwake ni ngumu sana Masudi. Pole sana, kwa heri. Hello, hello, kwani wewe ni nani? Na amepataje ajali wakati nimetoka kuagana naye muda kidogo uliopita? Zingatia nilichokwambia, fika sehemu husika na imani madaktari watakupatia maelezo zaidi. Kwa heri.
Baba Asma alichanganyikiwa muda ule, kwani taarifa zile zilimshitua sana, na ukizingatia Asma ndo mtoto pekee aliye naye. Alitoka ofisini haraka na kuingia kwenye gari ili aelekee iliko hospitali ya mkoa. Njiani Baba Asma aliendesha gari bila uangalizi wowote, kwani muda wote alikuwa akimuwaza mwanaye Asma. Baba Asma alishangaa kuona gari lake limehama njia na kuzima ghafla. Alishindwa kuelewa nini shida ambayo imefanya gari lake kuzima na kuhama njia. Wakati akitafakari, alisikia watu wakitoa sauti za masikitiko. Muda ule Masudi alichoka mwili mzima, kwani alijua tayari kagonga mtu. Alifungua mlango wa gari na kutoka nje. Hakuamini alichokiona. Alikutana na mwili wa mwanamke ulioharibika na kupasuka kichwa ukiwa pembeni ya gari lake. Hakikisheni haondoki mtu hapa tena, ikiwezekana chukueni ufunguo kabisa. Haijalishi ni tajiri kiasi gani, bali sheria itanena juu ya tukio hili. Mmoja kati ya watu aliyeshuhudia ajali ile ya kugonga aliyatamka maneno hayo tena kwa mkazo wa hali ya juu. Baba Asma alishindwa kuelewa ni balaa gani limekuja kuikumba familia yake, kwani matukio yalizidi kumchanganya kabisa. Ni muda mfupi tu umepita baada ya kupewa taarifa za mwanaye kupata ajali. Hazijapita hata dakika 5 na yeye kasababisha ajali mbaya zaidi, ameua. Hakika inasikitisha sana. Masudi ilimbidi amchukue mtu yule aliyemgonga ili ampeleke hospitalini. Baadaye Masudi aliendelea na safari ya kuelekea kwenye hospitali ya mkoa aliko mwanaye. Alifika na kukuta madaktari wakihangaika kuokoa maisha ya Asma, kwani katika ajali ile dereva na mwenzake walikuwa washapoteza maisha muda mrefu sana. Asma ndo mtu pekee aliyekuwa amebakia akipumua japo kwa shida. Madaktari walimweleza Masudi kuhusu hali ya mwanaye kuwa ni mbaya, lakini bado anaendelea kupambana ili waone mwisho wake. Baba Asma aliwasisitiza wafanye vile wawezavyo ili wamuokoe mwanaye, na aliwaahidi kuwapatia kiasi chochote endapo atafanikiwa kuokoa maisha ya mwanaye. Madaktari walipambana, lakini mwisho ilishindikana, kwani Asma alipoteza damu nyingi sana. Daktari mkuu alimfuata Baba Asma huku akitembea kinyonge. Hali ile ilimshitua Masudi, alinyanyuka na kumkimbilia daktari. Daktari, niambie hali ya mwanangu, anaendeleaje? Vipi, mmefanikiwa? Niambie basi daktari. Hivi unajua Asma ndo mwanangu pekee niliye naye? Sina mtoto mwingine zaidi ya Asma. Naogopa kumpoteza Asma mwanangu. Muda ule daktari alishindwa amjibu nini Baba Asma. Alimtazama kwa huruma. Taratibu alitoa miwani yake na kuvua gloves alizokuwa amezivaa. Alipumua na kutazama juu. Mwisho alimtazama Baba Asma na kumshika bega. Masudi, katika maisha hakuna kitu kinachoumiza sana kama kupotelewa na kitu ulichokuwa unakipenda na ulichokidhamiria kukipata kwa muda mrefu. Wengi tunapoteza matumaini, kwani fikra zetu hushindwa kudadavua kwa usahihi na kujikuta tukiwaza tutawezaje kurudisha vitu ambavyo tumevitafuta na kuvidhamiria kwa muda mrefu. Lakini yote hatuna budi kukubaliana na matokeo, kwani vyote hivyo tulipewa na Mungu. Hivyo anapovihitaji sisi hatuna nguvu za kuzuia matakwa yake. Cha msingi ni kumshukuru yeye aliyetupatia vitu hivyo, huku tukijifariji kwa imani kuwa tutakuja kupata vingine zaidi ya vile tulivyovipata na kuvipoteza. Changamoto sio kaditama ya furaha katika maisha yetu. Kikubwa ni kujipa forward, kwani Mungu ni wetu, hawezi kututupa. Masudi, daktari, unajua nashindwa kukuelewa kabisa juu ya nasaha zako. Hivi unaelewa ni uchungu kiasi gani nilionao juu ya mwanangu? Nipe ukweli, nini kinaendelea kule ICU aliko mwanangu? Masudi alionekana kuwa na machungu muda ule, kwani maelezo ya daktari aliyokuwa akiyatoa yanaonesha dhahiri kuhusu hali ya mwanaye kule ICU. Daktari aliamua kumweleza ukweli kuhusu hali ya mwanaye, japokuwa alihofia Masudi kupata presha, kwani Masudi toka mwanzo alionekana kuchanganyikiwa kuhusu hali ya mwanaye. Kabla daktari hajamalizia kumwelezea Masudi, mlango wa ICU ulifunguliwa na wauguzi walitoka na mwili wa Asma ukiwa umefunikwa. Baba Asma alizidi kuchanganyikiwa, kwani alikuwa aamini kama mwanaye ambaye ametoka kuongea naye muda sio mrefu eti mara hii hayupo tena duniani. Uvumilivu ulimshinda. Masudi alikimbilia kile kitanda kilichokuwa kinavutwa na wauguzi wale na kumfunua Asma. Hapo ndipo machungu yalizidi kumjaa, kwani hakuamini kama siku hiyo angemshuhudia mwanaye akiwa amelala kitandani na asiamke tena milele.
Baba Asma alimng'ang'ania Asma huku akitoa kilio cha kusaga meno. Haiwezekani Asma, amka! Kwa nini ghafla namna hiyo? Hivi ni kweli unamaanisha umelala Asma mwanangu na sitoweza kukuona? Hapana Asma, amka mwanangu, jua wewe ndo mtoto wangu pekee. Mama yako ataumia sana akijua umefariki. Amka mwanangu. Madaktari walimshikilia baba Asma na kumtoa pale kitandani ili waupeleke mwili wa Asma kule monchwari. Hakika baba Asma alilia sana, alitoa machozi ya kila rangi, ukizingatia amekaa na mke wake miaka mingi bila kupata mtoto. Leo hii wanabakia wenyewe, mtoto kawaacha na ndo huyo huyo wa pekee. Inasikitisha sana, inauma sana. Hakika dunia ni chungu. Dunia haina huruma, dunia yageuka mwiba na kidole katika familia ya Masudi na mke wake Eliza. Mama Asma aliona kama ni ndoto baada ya kupewa taarifa kuhusu kifo cha mwanaye Asma. Alilia sana huku akilalamika kwa nini mtoto wake afariki wakati ndo mwanaye pekee aliye naye. Alikata tamaa ya maisha kwani aliamini ndo basi tena hawezi kupata mtoto mwingine. Baada ya mwaka mmoja kupita tangu kifo cha Asma, Masudi na mke wake walizoea tena kuishi peke yao kama ilivyokuwa awali kabla ya kumpata Asma. Lakini ile furaha waliokuwa nayo toka wampate Asma ilipotea tena na kurudi kwenye ulimwengu wa majonzi. Furaha ya pesa ilipotea, hawakuona thamani ya pesa tena, kwani mtu aliyekuwa akimpambania ndo hivyo ashaenda zake. Lakini pia Masudi alianza kupata sakata ambalo lilimfanya akose raha kabisa. Mke wake alimshauri kama inawezekana warudishe hela zote kwa yule mganga aliyempatia Masudi utajiri, kwani mama Asma aliwaza huenda hizo pesa ndizo zimepelekea mwanaye afariki kifo kibaya namna hiyo. Masudi alimweleza kuwa haiwezekani kuwa hivyo, kwani Masudi alisema mganga wakati anampatia utajiri huo hakuongelea masuala ya umwagaji wa damu, hivyo alimsihi mke wake awe na amani, swala hilo atalimaliza mwenyewe. Siku moja Masudi alitoka kazini. Alipofika ndani kwake, hali ya pale sebleni ilimtatiza kidogo, kwani umeme ulikuwa unawaka na kuzima. Hali ile ya kuzima na kuwaka kwa taa ilikuwa pale pale sebleni. Alijaribu kumwita mke wake lakini hakuweza kuitika. Alijaribu kuzima swichi kama sekunde 10 na alipowasha ndo alizidi kuchanganyikiwa kabisa. Masudi aliangukia chini kwani hakuamini kile alichokiona mbele yake. Ndugu mpenzi msikilizaji, usikose sehemu ya 4 ili ujue ni nini kiliendelea. Je, unahisi Masudi alianguka kwa sababu gani? Na ni nini kile ambacho alikiona mbele yake? Hakika kupitia hadithi hii utajifunza mengi na utafurahia sana. Ongozana na mimi msomaji wako Abu Tafawa, Sauti ya Radi. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Asanteni.